Mtazamaji, kumekuwa na juhudi za mataifa mengi tu barani Afrika katika masuala ya uzalishaji wa chakula ili kuweza kuimarisha vyakula aina tofauti vya kiasili na kadhalika kuweza kutosheleza chakula katika bara hili. Hem, tuangazie sasa masuala ya kuhusiana na uzalishaji wa mchele kama alivyokuandaa mahojiano mwenzangu Mashirima Kapombe wiki chache zilizopita.
Wilaya ya Kween iko kilomita 250 kaskazini mashariki mwa mji wa Kampala.
This one.
Hapa ni eneo la Kapchorwa ambapo Joram Bushindich anapokea mafunzo ya kurutubisha mchanga shambani.
Are you used it?
Unga mweusi unaosambazwa mchangani ni mbolea aina ya biochar iliyotengenezwa kwa mabaki ya mpunga.
Farmers always burn these materials.
Wakulima huwa wanachoma haya mabaki ya mpunga, jambo ambalo linapoteza gesi muhimu kama sulfur, nitrogen kwa hewa, ilhali zingerutubisha mchanga.
There's a lot of straw that has been produced.
Bushindich anazalisha mimea mbalimbali pamoja na kahawa, hivyo rutuba ya mchanga ni muhimu kwake.
I've been using
Nimekuwa nikitumia samadi kwa sababu gharama iko chini.
Fertilizers became expensive.
Mbolea ilikuwa bei ghali. Mfuko mmoja wa DAP ulikuwa takriban 250,000 sarafu ya Uganda, ambayo wakulima wadogo hawawezi kumudu.
When this option
Kwa wakulima wengine, mabaki ya mpunga huandaliwa nao wenyewe kama samadi.
Rice straws.
Tunaanzia hapa kwenye mabaki ya mpunga. Inakatwakatwa kwanza ili kuhakikisha kila sehemu inageuka mbolea.
Pre-composting without shredding. This is the middle stage.
Hii ndiyo sehemu ya pili. Yale mabaki yanaletwa hapa kwenye kivuli. Inamwagiwa kiungo ambacho kinazilainisha. Hawa mwata wanakula mabaki kutoka kivulini. Kisha kinyesi chake kinageuza mabaki haya ya mchele mbolea ya hali ya juu.
The vermicast that has got full fortification of mineral elements needed by the crop.
Mbolea hii ya mpunga sasa iko tayari kutumika shambani. Kwa sasa inafanyiwa majaribio kwa kahawa.
While the process of composting goes on,
Haya majimaji yanatokana na zile hatua ya mwata kula na kutoa mabaki ya mchele. Ni dawa dhidi ya wadudu na visumbufu.
Wherever they are affected by pests. In this case, we are only trying it for coffee.
Sasa hii tunaitumia kwa kahawa, lakini inaweza kutumika kwa mimea yoyote ile.
Be cereals, be vegetables, or any other horticultural crop.
Katika awamu ya 4 ya mazao Afrika Mashariki, tunavuka mpaka na kukupeleka Tanzania.